Swala nyingine, muulizaji anasema tarehe 9 mwezi wa 4 usiku nimeondoka Oman kuelekea Umarekani na ni usafiri wa masaa 18. Sala zote nimezisali nikiwa kwenye ndege kuanzia alfajiri mpaka Isha, kutokana na wakati na location, yani pahala tulipokuwepo angani. Kutokana na tofauti ya masaa baina ya Oman na Umarekani, wao wapo nyuma masaa 12. Kwa maana hiyo tumefika siku hiyo hiyo ambapo sala za usiku au ambapo sala za siku hiyo tayari tumeshazisali. Je, inabidi tusali tena kwa mara ya pili? Jawabu ni kwamba hata ikiwa Umarekani wako nyuma masaa 12, lakini bila shaka safari kutoka hapa mpaka kufika huko, ikiwa utazisali sala zote katika ndege, sidhani kama utaweza kufika kule bado, yani sala hizo zote zitakuwa wakati wake ungalipo, kwa maana yani haiwezekani kikawaida kwa usafiri huu tulionao, labda iwe usafiri ambao ndege inakwenda kuliko hata spidi ya dau, yani ya mwangaza, jambo ambalo halimkiniki kwa sasa. Kwa hivyo bila shaka itakuwa sala hizi zitakuwa tayari wakati wake umeshapita vile vile ukifika kule, ila ikiwa labda sala ya mwisho, kwa mfano sala ya Isha, pengine umesali karibu utafika na ukafika kule Umarekani bado wakati wake haujamaliza. Katika hali hiyo bila shaka umeshasali katika ndege, hapana neno, lakini haiwezekani kabisa kwamba ni sala zote hizi wakati wake utakuwa ungalipo ukifika kule, hata ikiwa masaa tofauti baina ya Omani na kule ni 12, na wao wako magharibi na wewe unatoka mashariki kwenda magharibi, kwa sababu ile njia tu yani itakayo masafa yale ambayo utachukua njiani yanafanya vile vile kule wakati unakwenda mbele, si kwamba umesimama. Na kwa hivyo ikiwa suala lako ni jingine unaweza kuliuliza tena, vinginevyo haimkiniki kwamba sala hizi zote zitakuwa bado wakati wake upo, labda ikiwa sala ya mwisho ambayo pengine umeisali karibu utafika huko unakokwenda, kwa hivyo umefika pengine wakati wake ungalipo, bila shaka hutowajibika kuisali tena, itakuwa umeshaisali ndegeni. Wallahu a'lam.